Bismillahi rrahmani rrahim. Sallallahu alayka ya Rasul Allah. Sallallahu alayka ya Habib Allah. Sallallahu alayka ya Amira almu'minin wa ya Ali ibn Abi Talib. Sallallahu alayki ya maulati ya Fatimatu Zahra, ya sayyidata nisa'il alamin. Sallallahu alayka ya Aba Abdillahi al-Husayn wa ala al-arwah allati hallat bifinaik wa anakhat birahlik. Sayyidi ya Husayn, laitana kunna ma'aka fi ardi karbin wa bala fanafuza fawzan azima. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid ba'da a'udhu billahi minash shaitani arrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alif Lam Mim. Dhalika alkitabu la rayba fihi hudan lilmuttaqin. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Alif Lam Mim. Mwenyezi Mungu ndiye anayejua makusudiwa halisi ya Alif Lam Mim. Dhalika alkitabu la raiba fihi, kitabu hiki ambacho ni Qur'an hakina shaka ndani yake. Hudan lilmuttaqin, ni mwongozo kwa wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Aya hizi za mwanzo za Suratul Baqara ziwe ni utangulizi wa halaka yetu ya tano, alhalaqatul khamisa, halaka ya tano katika halaka ya vikao vya siku za Bibi Zainab binti ya Amiri al-Mu'minin Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na kabla ya kuendelea na nukta tano za halaka hii, naomba tusome maneno machache katika khutba ya Bibi Zainab alayha salam aliyoisema mbele za Firauna wa zama zake, Yazid ibn Muawiya. Khutba aliyoizungumza mbele za mtawala wa ulimwengu unaoitwa ulimwengu wa Kiislamu kipindi hicho, alipoianza khutba yake kwa Kilio kikubwa kilichowaliza wote waliokuwa wamehudhuria. Na baada ya kufuta machozi akaianza khutba kwa kusema: alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu ala jaddi sayyidil mursalin. Akenda na khutba yake mpaka akafikia mahala akasema, famahalan mahalan la tatish jahla anasita qawla Allahi azza wa jal wala yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum khairun li anfusihim innama numli lahum liyazdadu ithma wa lahum adhabun muhin. Amina al-adli yabna tulaqa takhdiruka harairak wa imaak wa sawquka banati rasulillahi sabaya qad hatakta suturahun wa abdaita wujuhahun tahdu bihinna al-a'da min baladin ila balad wayastashrifuhunna ahlul manaqil wayatabarrazna li ahli almanahil. Yazidi tendo la kukiua kizazi cha Mtume, tendo la kuwaua watu wa nyumba ya Mtume, unajifakharisha. Tendo la kuwatesa wajukuu wa Mtume unaona ni jambo zuri. Ebu polepole, la tatish jahala, usihadaike, usighururike na ulichokifanya. Anasita qaula Allahi azza wa jal, hivi umesahau maneno ya Mwenyezi Mungu, wala yahsabanna alladhina kafaru, na wala wasidhanie wale waliokufuru, annama numli lahum khairun li anfusihim, kwamba tunawapa muda wao ni bora kwa ajili ya nafsi zao. Usije ukadhania vitendo vyako vichafu na vibaya vya kuwaua masharifu na watoto wa nyumba ya Mtume kwamba ni bora, umepewa umri ni bora kwa hilo. La, innama numli lahum, hakika hapana vingine tunawapa muda, liyazdadu ithma, ili wazidi madhambi, walahum adhabun muhin, na wana wao adhabu kali, adhabu yenye kunyongesha. Amina aladli yabna tulaqa, hivi ni katika uadilifu, ewe mtoto wa watu wenye kuachwa uhuru. Hivi ni katika uadilifu, ewe mtoto wa atulaqa. Atulaqa ni akina Yazid na Muawiya. Wakati Mtume alipoingia Madina na baadhi ya makafiri alipoingia Maka kwenye fathi Maka, wakadhania Mtume atalipiza kisasi kwa kuwaua. Mtume akawasamea, akaambia nendeni, idhhabu antum tulaqa, mko huru. Kwa ni watu ambao hawakulazimishwa kutamka shahada wala kuamini Uislamu. Hivi ni katika uadilifu, ewe mtoto wa watu walioachwa uhuru. Takhdiruka harairak, kuwavisha hijabu Mabinti zako, wa imaaka, na watumishi wako, wa sauquka banati rasulillahi sabaya, na kuwakokota mabinti wa mtume hali ya kuwa ni mateka, hawana nguo za kuwatosha. Kad hatakta suturahun, umevua hijabu zao. Wa abdaita wujuhahun, na umedhihirisha nyuso zao. Tahdu bihinna al-a'da, tahdu bihinna al-a'da, wanawakokota wao maadui. Min baladin ila balad, kutoka mji kwenda mji mwingine. Wayastashrifuhunna ahlul manaqil, na watu wanawaangalia kwa macho. Maneno ya Bibi Zainab mazito mbele za majlis ya Yazid ibn Muawiya. Unwani yetu ya leo tumeipa jina la Bibi Zainab kipindi cha babu yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nukta yetu ya kwanza ni kisa cha Bibi Zainab kinachoishiria uelewa wake mkubwa na akili yake pana aliyokuwa nayo wakati bado ni mdogo. Nadhania nimeishiria kisa chingine kwenye kikao chetu cha nne bila shaka. Wakati alipokuwa amekaa na baba yake, baba yake akamwambia, mwanangu, sema moja, wahid. Akiwa bado Zainabu ni binti mdogo, bunayya quli wahid. Zainabu akasema moja. Aliposema moja, baadaye baba yake Ali akamwambia quli ithnain, sema mbili. Zainabu akanyamaza, hakutamka chochote. Ali akambembeleza binti yake, anamwambia zungumza, ongea ewe kipenzi changu, ongea ewe kitulizo changu. Akamwambia, baba, siwezi kusema mbili kwa ulimi ambao umezoea kutamka moja. Huu ulimi umezoea kutamka moja, kusema mbili siwezi kutamka mbili. Ali akamkumbatia Zainab, akambusu usoni, ishara ya kuonyesha akili pana na za kupindukia kwa kichwa cha Bibi Zainab akiwa bado ni mdogo na mapema. Na hii inaonyesha kwamba tauhid na kumpwekesha Mungu lilikuwa ni somo lililoko kwenye kichwa chake na akili zake mapema, lakini pia ishara ya upendo na maelewano makubwa yeye na baba yake. Nukta yetu ya pili ni mahusiano Ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, na nyumba hii na nyumba aliyoleleka Zainab, nyumba aliyoleleka Bibi Zainab alayha salam, ilikuwa ni nyumba ya kipekee kwa sababu mwenyewe Mtume Muhammad alikuwa akiwaangalia watoto wa Fatima kwa mapenzi na kwa huruma siyo ya kawaida. Historia inatueleza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, alikuwa akiwatembelea watoto wa Zahara. Akifika ndani, moja ya jambo alilokuwa akiwafanyia ni kuwakumbatia, ni kuwabusu, ni kuwabusu, ni kuwachukua vitukuta vyao, nyuso zao, na kuziweka kwenye nyuso zake. Tarikhi inatuambia muamala wa Mtume na watoto wa nyumba ya Fatima, alikuwa akifika wanamrukia. Sasa Mungu ndiyo anayejua. Je, Bibi Zainab ni mara ngapi haya mapenzi maalum na hii huruma maalumu aliipata kwa babu yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Ni Mungu pekee ndiyo anayejua ni mara ngapi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimbeba Zainab na akamuweka kwenye kitukuta chake. Ni Mungu pekee yake anajua. Ni Mungu pekee anayejua ni mara ngapi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amembeba Zainabu akambusu. Ni mara ngapi Zainabu amempandia kwenye mabega yake akawa anawaendesha yeye na kaka zake kama vile farasi, na wao wamepanda juu yake. Kisa maarufu mnachokijua, alipokuja khalifa wa pili Umar ibn al-Khattab akamuona Hasan na Husaini wamepanda kwenye mgongo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na Mtume Muhammad anawaendesha. Umar akawasemesha akasema, hakuna mahala patakatifu mlipopanda kama hapo. Na Mtume Muhammad naye akamjibu Umar akamwambia, hakuna viumbe bora waliopanda kwenye mgongo kama viumbe hao. Hata kisalawatu hiyo Wazaramu. Isipokuwa katika jambo la kusikitisha, kwa dhulma za historia na tarikh, kuna mengi yanayohusiana na Bibi Zainab. Kwa kweli historia haijayaandika. Miaka 5 ambayo Bibi Zainab ameishi na babu yake Mtume Muhammad, bila shaka kuna mengi yaliyotokea, lakini kama wanavyotambua tawala za Bani Umayya na Bani al-Abbas ni tawala zilizoapa kuwasambaratisha na kuwapoteza watu wa nyumba ya Mtume Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Nukta yetu ya tatu, naomba tusome katika baadhi ya vitabu vya tarikh. Naam. Nukta yetu ya tatu, tumsome Bibi Zainab kipindi cha mama yake Zainab fi ahadi ummiha albatul. Zainab kipindi cha mama yake Bibi Fatima. Taban inajulikana kwamba binti analiwazika kwa kuwa na mama yake kuliko na baba yake, bali binti na mama yake ni mtu anayekwenda naye sambamba, na upendo kati ya binti na mama yake ni upendo wa kupindukia, kwa sababu ndiyo tabia ya ule uke wenyewe, ndiyo mahala, ndiyo msiri mwenzake, ndiyo tegemeo lake la kwanza. Na ukija kwa upande wa ilmu nafs, psychologically ya mama na mtoto wake, mahusiano yao ni mahusiano yao ya karibu mno. Na mama anapomnyonyesha mtoto wake huwa anamwangalia usoni, na mtoto naye anaponyonya kwa mama yake anamwangalia mama yake usoni. Kitendo kile huzalisha mahusiano ya kiroho, mahusiano ya kiakili nje na ndani. Na ndiyo pale mtoto anapoambiwa na mama yake, anapofundishwa baba, lakini hafundishwi kuita mama, wala hafundishwi kumjua mama. Siku ya kwanza anamjua mama yake. Sayyidatu Zainab ni katika mabinti hao aliyezaliwa na mama yake na kunyonya kwa mama yake na kutengenezeka hayo mawasiliano mazuri kati yake yeye na mama yake. Bibi Zainab amefungua macho, anafungua macho duniani. Mwanamke anayemuona kwenye uso wake ni mwanamke aliyekamilika duniani kuliko mwanamke yoyote, Fatimatu Zahra salawatullahi wasalamuhu alaiha. Lakini sio hivyo tu, Bibi Zainab amefungua macho, mama anayemuona usiku na mchana ni Fatima. Na kalipokuwa kakubwa kakamshuhudia mama yake ibada ya kupindukia aliyokuwa nayo, akamshuhudia mama yake zuhudi aliyokuwa nayo, akamshuhudia mama yake wakati walipofunga siku tatu, wakati alipofunga mama yake siku tatu, chakula akawapa maskini, Akawapa yatima, akawapa mateka, akabakia na njaa, hajiwezi. Hayo Zainab binti ya Amiri al-Mu'minin aliyashuhudia kwa macho yake mawili. Jambo letu la nne au nukta yetu ya nne aliyoyashuhudia Bibi Zainab kipindi cha mama yake. Kwanza alishuhudia maisha ya ndoa kati ya baba yake na mama yake, kati ya Fatima binti ya Mtume na Amiri al-Mu'minin Ali. Alishuhudia maisha hayo, na ndoa ya Fatima na Ali ilikuwa imegubikwa ni kuheshimiana, iligubikwa ni upendo, iligubikwa ni utii, iligubikwa ni uvumilivu. Ni ndoa ya kupigiwa mfano katika historia. Zainab alishuhudia kipindi cha ndoa hicho kati ya baba yake na mama yake. Lakini jingine la pili, Bibi Zainab ameshuhudia matukio ya kuhuzunisha yaliyomkumba Batul, yaliyomkumba Bibi Fatima kipindi cha uhai wake, kuanzia kufariki babu yake, akamuona mama yake alivyopambana, mabalaa aliyokutana nayo, mashambulizi aliyopambana nayo, na mwisho akamshuhudia mama yake akiwa mgonjwa, hajiwezi, yuko kwenye tandiko la mauti, mbavu zake zimevunjwa, macho yake yamekuwa mekundu. Lakini mwisho alimshuhudia mama yake akifunga kibobwe, akikaza hijabu yake, akienda msikitini kuwahutubia mbele za khalifa wa kwanza na mbele za maswahaba, akasema maneno. Nukta yetu ya mwisho na ya tano, tutazungumzia kisa ndoto ya kutisha aliyoiona Bibi Zainab wakati ni mdogo. Ndoto ile akenda kumzungumzia babu yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akenda akamwambia babu yake, babu, jana niliota ndoto, nikaota kuna upepo mkali, kuna kimbunga kimekuja. Kimbunga kile kikaenea duniani, dunia ikawa na giza, upepo ukawa kila mahala. Nikaona mti mkubwa, nikenda kuukamata ule mti ili nisalimike na kimbunga, lakini ghafla mti ule mkubwa ukaondoka, ukantupa ardhini, ukanrusha. Mti ule ulikuwa na tawi kubwa, nikakamata tawi lake moja kubwa, upepo ukawa umezidi, lile tawi likavunjika. Kuna matawi madogo madogo nikayakamata, lakini bado upepo ulikuwa ni mzito, vile vijitawi vikavunjika.
Kuna tawi moja la nne nikenda nikalikamata, nikashtuka usingizini. Maneno haya Bibi Zainab anamuelezea babu yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Mtume aliposikia maneno haya, ndoto hii, akalia, akamwambia hivi, anamtafsiria ndoto, anamwambia ule mti mkubwa uliouona ni jadduki, ni babu yako Mtume Muhammad. Yale matawi mawili makubwa uliyoyakamata yalikuwa ni baba yako na mama yako, na yale matawi mawili madogo uliyoyakamata mwisho alikuwa ni ndugu yako Hasan na Hussein. Dunia itakuwa giza kwa kuwakosa wao, utavaa nguo za msiba, utapata mabalaa kwa ndoto ulioiona. Ndoto ulioiona ni ishara ya mabalaa, ni ishara ya matatizo utakayokumbana nayo. Na kweli ukirudi kuangalia tukio la Karbala na aliyokumbana nayo Bibi Zainab katika ardhi ya Karbala, kwa kweli yanatisha. Naomba nihadithie kisa cha Sahal ibn Sa'd As-Sa'idi. Sahal ibn Sa'd As-Sa'idi anaelezea, anasema nilitoka nikafika katikati ya mji wa Sham. Nilisafiri nikaenda Sham, sijui Sham kuna nini. Asema nilipoingia Sham nikaiona Sham, Damascus, Syria, ni mji mzuri, ni mji una mito mingi, ni mji una miti, umepambwa, unapendeza. Nikawaona watu wa Sham wanafuraha, wanasherehekea. Nikawaona wanawake yanapigwa madufu wanacheza, zinapigwa ngoma wanarukaruka. Sahlu bin Sa'd Sa'idi anasema nikajiuliza, hivi watu wa Sham wana idi zisizokuwa idi ambazo tunazijua sisi Waislamu? Nikawaona watu wanazungumza, nikenda nikawauliza, hivi nyinyi watu wa Sham kuna idi yenu isiyokuwa idi zinazojulikana na Waislamu? Wakamwambia, inaonekana wewe ni mgeni, inaonekana wewe ni mtu wa vijijini. Sahal akawaambia, mimi ninaitwa Sahal ibn Sa'd, mimi nilimuona Mtume, mimi ni swahaba wa Mtume. Waliposikia maneno yale wakamuheshimu Saad, wakamwambia Saad, ya Saad, kwa nini hii mbingu hailii damu? Na kwa nini hii ardhi haipasuki watu wake wakadidimia? Wakamuuliza kwa nini?
Wakamwambia, unaona kile kichwa kilichotundikwa? Akamwambia, kile kichwa ni kichwa cha Hussein, kimetoka Iraki kimeletwa hapa Sham. Sahal ibn Sa'd As-Sa'idi, sahaba wa Mtume Muhammad, akashangaa akasema, wa ajaba tuhda ra'sul Husain wannasu yafrahun, kichwa cha Husaini kinaletwa apewe zawadi Yazidi, alafu na watu wanafurahi. Sahali huyu sahaba wa Mtume akauliza, wanaingilia upande gani? Wakamwambia wanaingilia upande wa mlango unaoitwa Babu Saat. Sahal anasema nikakaa nakawa naangalia kwenye ule mlango, asema nikaona bendera, mara bendera hii, mara bendera nyingine. Sahal anasema nilipoona bendera nikamuona mwanamume mmoja amepanda farasi, mkononi amekamata bendera, lakini nilipomwangalia uso wake unafanana mno na uso wa Mtume Muhammad. Nyuma yake nikaona kuna gurupu la wanawake wamepandishwa kwenye farasi, wamepandishwa kwenye wanyama ambao hawajatandikwa chochote. Sahal anasema nikawasogelea wale wanawake. Nilipowasogelea mmoja nikamuuliza, mana ant, we ni nani? Faqalat ana Sukaina bintu lHusain. Akajibu akasema, mimi ni Sukaina binti ya al-Imam al-Husain. Sahali akamuuliza Sukaina, unahitajia chochote kutoka kwangu? Mimi naitwa Sahal ibn Saad, ni katika watu waliomuona babu yako Mtume Muhammad, na nikasikiliza hadithi na nikapokea hadithi kutoka kwa babu yako Mtume Muhammad. Una shida yoyote? Anasema binti yule akamwambia, ya Sahal, yule unayemuona kule ni Zainul Abidin, nenda kamuulize una shida gani. Sahali anasema niliiona familia ya Husaini wamefungwa kamba, nikamuona Al-Imamu Zainul Abidin yuko mwisho kabisa, na yeye amefungwa kamba, amevaa nguo nyekundu. Wakana makshufa rasi, alikuwa kichwa wazi, bila imama, hana kilemba.
Nikasema ya subhanallah, hivi siku hii ya leo ni siku ya al-Imam kuvaa nguo nyekundu. Nilipomsogelea nikamwangalia kwa makini, nikaona kamba aliyofungwa kwenye shingo yake kuna mahala imechana, Zainul Abidina anatoka damu. Nikamsikia akisema, ya laita ummi lam talidni, natamani hata nsingezaliwa. Walam akun yarani yazidu fil biladi asiru, na nikawa Yazidi hanioni nikitembea nikienda katika miji. Natamani mama usingenizaa. Nikafikia mahala uqadu dalilan ila Damashqika annani, na kokotwa mbele za msafara, mbele za watu mpaka Damashki, kana kwamba minazinji abdun ghaba anhu nasiru, kana kwamba ni mtumwa ha? Kana kwamba ni mtumwa kutoka watu wasiojulikana, wasiokuwa na thamani, na wala sina mtu wa kunisaidia. Ya laita ummi lam talidni walam akun yarani yazidu fil biladi asiru uqadu dalilan ila Damashqi kaannani minazinji abdun ghaba anhu nasiru. Anasema nikenda pale alipo Zainul Abidin nikamsalimia, akashangaa salamu yangu, mbona salamu yangu ni tofauti? Zainul Abidin akanambia, ayuha almusallimu alai, ewe unayensalimia hivyo, kwani umenitambua mimi ni nani? Ni kutoka Uturuki au ni kutoka Roma? Akasema, nimekujua wewe ni mtoto wa Muhammad na mimi ni mtumishi wako Sahal ibn Saadi Saidi. Kaifa haluka ya maulai, ewe kiongozi wangu, vipi hali yako? Alimamu Sajjadi akamjibu akamwambia, vipi hali ya mtu unayemuona kwenye mazingira haya? Unaniuliza vipi hali yako? Kaifa halu man tarahu bidhaka alhal, unaona hali yangu itakuwaje nikiwa hivi? Na mimi ninapelekwa kwa Yazid bin Muawiya. Sahal, hal ra'at ainak, hivi macho yako yamewahi kuona? Am sami'at udhunak, au masikio yako yameshawahi kusikia? Anna mra'atan subiyat lana qabla yaumi Karbala, kwamba masharifu wa kike wameshawahi kukamatwa mateka na kufungwa kamba na nyororo kabla ya Karbala. Sahal, umewahi kusikia au kuona? Alafu akamwambia, ya Sahal, mfukoni kwako una pesa chochote hapo, una senti? Akamwambia, naam sayyidi, nipe amri, unasemaje? Akamwambia, Sahal, naomba hizo pesa wape wale waliobeba vichwa, waambie waondoke pale katikati ya watu. Najisikia vibaya kuona vichwa viko katikati na shangazi zangu na ndugu zangu wako pale. Alafu akamwambia tena, akamwangalia Sahal, akamwambia, ya Sahal, Hal indaka thawbun atiq? Sahal akamwambia Sahal, hal indaka thawbun atiq, je, una mtumba, una nguo ya kuozaoza ya zamani zamani? Sahal akamwambia naam sayyidi, ma taamuruni, nieleze unataka nini? Akamwambia Sahal, akamwambia hiyo nguo iliyoozaoza ya mtumba naomba uilete uiweke kwenye shingo yangu. Kwa nini? Kwa sababu kamba imekata shingo yangu. Sahali anasema nikachukua kilemba changu nikakivua